Karibu mtazamaji wa Perfect Treatment TV na kualika tena katika channel yetu hii, na katika siku ya leo mtazamaji wangu nitazungumzia swala la tatizo la meno kutikisika, lakini vile vile nitazungumzia tatizo la meno au fizi kutoa damu. Kwa hiyo wale watu ambao watakuwa wanakumbwa na matatizo haya aina mbili, basi leo nitaleta matibabu mawili ya aina mbili ambayo yanaweza kukusaidia ukaweza kupona au ukaepukana na tatizo la aina hii. Kwa kwanza tu, tibabu namba moja, basi mtu ambaye utakuwa unasumbuliwa na meno kutikisika, na hapa napozungumzia meno kutikisika ni yale meno yanatikisika bila sababu. Kuna meno ambayo yanatikisika hali ya kuwa kwamba mtu anakuwa na matatizo ya meno au meno jino limevimba au limefanyaje, kwa hiyo linatikisika linahitaji kutoka. Sasa sizungumzii watu aina hii. Kuna watu ambao meno yao yako vizuri, yako imara, hayaumi wala hana tatizo la aina yote isipokuwa tatizo lake ni kutikisika. Kwa hiyo mtu wa aina hii ndo atatumia dawa hii. Lakini vile vile ni na yule mtu ambaye yeye mtu huyo fizi zake kila anapopiga mswaki basi anajikuta anakuwa anatokwa na damu katika fizi zake. Kwa hiyo na mtu aina hiyo anaweza akatumia dawa hii. Dawa hii yenyewe utakachotakiwa kukifanya, utatakiwa kupata vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza utatakiwa kupata majani ya mti wa ukwaju. Hayo unayoona hapo mbele yako mtazamaji wangu, hayo ni majani ya mti wa ukwaju. Kwa hiyo utapata majani ya mti wa ukwaju. Baada ya hapo utaenda kutafuta mizizi ya mti wa mnyaa. Mizizi ya mti wa mnyaa, na huo unauona hapo, hiyo ni picha ya mti wa mnyaa. Na katika huo mti wa mnyaa utakwenda kuchukua mizizi. Sasa utatengeneza dawa yako vipi ili kuepukana na kadhia hiyo? Utakachotakiwa kukifanya, utaponda ponda yale majani ya mti wa mkwaju, na baada hapo utatia katika maji, na vile vile utakwenda kuchukua mizizi ile utaisafisha vizuri katika maji, alafu utakwenda kuchanganya katika majani yale ya mti wa mkwaju ulioponda ponda ukatia katika maji safi. Kisha unachukua mizizi ya mmea huu wa mnyaa unachanganya. Ukishachanganya unaacha maji yale yakae kwa muda wa masaa 12, lakini vizuri kama utakwenda kuanika juani itakuwa ni bora zaidi. Utaweka juani ikae kwa muda wa masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni, na baada ya hapo sasa dawa yako hiyo itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Utakuwa unatumia vipi mtazamaji wangu? Utakachotakiwa kutumia, utatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Utakuwa unatumia kusukutua mdomoni, na hakikisha pale unapokuwa unasukutua, hakikisha basi hauyamezi au imezi dawa ile. Kwa hiyo dawa ile utaisukutua mdomoni, alafu then unatema. Lakini vile vile unaweza ukasukutua alafu ukaiacha mdomoni kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10. Baada ya hapo ukatema, na utakuwa unafanya hivyo mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Na utafanya hivi kwa muda wa siku 7, na unaweza ukajionea maajabu. Unaweza ukafanya hivi kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14 na tatizo lako litakuwa limepona kabisa. Hiyo ni tibabu namba moja la kuweza kutibu tatizo la fizi kutoa damu, lakini vile vile kutibu tatizo la meno kutikisika. Tibabu namba 2, unaweza ukatumia shabu. Unaweza ukatumia shabu, lakini shabu hii itatakiwa kuambatana na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza utatumia shabu yenyewe, lakini kitu cha pili utatakiwa kupata magadi ya asili kama jinsi ambavyo unavyoona hapo. Hayo ndio magadi ya asili. Lakini kitu kingine utatakiwa upate karafuu, na hapo vizuri zaidi upate unga wa karafuu. Lakini pia utatakiwa kupata pilipili manga ama pilipili mtama. Hiyo unaiona hapo ndio pilipili mtama au pilipili manga. Kitu kingine unatakiwa upate tangawizi, na hapa utatakiwa upate tangawizi moja, lakini vizuri zaidi upate unga wa tangawizi. Sasa namna kutengeneza dawa yetu hii, unaweza ukatengeneza kwa namna mbili. Unaweza ukatumia, utakavyo, njia ya kwanza utachukua shabu utaisaga, utachukua kijiko kimoja kidogo, Baada ya kuchukua kijiko kimoja kidogo cha chai, utachukua vile vile magadi. Magadi utachukua magadi kidogo tu, utachanganya katika shabu ile. Lakini vile vile utachukua unga karafuu robo kijiko cha chai utachanganya katika unga wa shabu. Vile vile utachukua pilipili manga utaisaga, au utapata unga, utachukua robo kijiko cha chai utachukua robo kijiko cha chai cha unga pilipili manga au pilipili mtama, then utachanganya katika unga wa shabu. Baada ya hapo utakwenda kuchukua vile vile robo kijiko cha unga wa tangawizi utachanganya vile vile katika unga wa shabu, na baada ya hapo utaanza kutumia kupigia mswaki au unasukutua mdomoni, au unaweza ukawa unaweka mdomoni inakaa kwa muda dakika kadhaa, alafu then unatema. Lakini njia ya pili, unachukua hivi vitu vyote, unga huu wote ambao tumeuchanganya, unaenda kuchanganya katika asali mbichi, na baada ya hapo unakuwa unaweka mdomoni, au unakuwa vile vile unatumia kupigia mswaki kama dawa ya meno, na baada ya hapo utaweza kutumia kwa muda kadhaa mpaka pale utakapona umepata matokeo mazuri na meno yako yameacha kutikisika au fizi zako zimeacha kutoa damu. Lakini vile vile wanashauri zaidi, endapo vile vile utaongezea unga wa mdarasini itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu mdarasini vile vile unasaidia katika kutibu matatizo ya meno. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe, vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV, na kutakia siku njema. Kwa heri mtazamaji wangu.